Namba moja, mipango inatusaidia kuonyesha njia ya kupita ili kufikia lengo.
Mipango inatuonyesha njia ya
Inatusaidia, yes, kuonyesha njia. Hayo inatusaidia kuainisha njia ya kufika kwenye lengo.
ili kuweza kufikia malengo.
Zaburi 103 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Okay. Yeah.
Sasa watu wengi wanahangaika na matendo ambayo ni matokeo.
Yeah.
Musa alihangaika na njia.
Na njia.
Sasa utasikia kuna watu, oh, njia za Mungu hazichunguziki. Ni kweli hazichunguziki, ila alimjulisha.
Ehe. Musa. Yeah.
Kwa nini zichunguze wakati anaweza kunijulisha? Why nihangaike kuzichunguza?
Wow. Wow.
Alimjulisha. Mwamba mmoja kwenye Zaburi akaandika. Anaandika Zaburi tamu sana ambayo inasomwa kwenye misiba. Ile Zaburi inatakiwa isomwe, yani ufundishwe unavyozaliwa mpaka unafika miaka 13 pale uwe umeielewa. Anasema hivi, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Koma. Alafu asemaje? Utupatie moyo wa hekima.
Yeah.
Sawa? Sasa ile utujulishe, teach us to number our days. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hivi, tujulishe njia ya kupita.
Yes. Yes.
Utasema mwalimu nimejuaje? Kwa sababu kuna B pale, utupatie moyo wa hekima.
Yeah.
Hekima inafanyika. Hekima ina kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ya hekima inakuonesha future, matokeo.
Yes. Yes.
Ya pili inakusaidia kwenye maamuzi, mipango.
Yes. Very important. Yeah, sure.
Kwa hiyo nikizijua siku zangu nitajua niziishi vipi.
Yeah.
Sasa sisi tunasomewaga siku ya msiba pale, mpeleke mwana huyu kwenye vulizita pale makaburini pale, ndo mchungaji atasoma utujulishe kuzihesabu siku zetu. Mtu ana miaka 60 huko imebaki, yani imagine. Kwa hiyo hizi siku zilizopita zote hazijui.
Anahesabu siku gani
Lakini kwangu mimi ile andiko watakuwa wafundishwe Sunday school, wafundishwe darasa la kwanza, wafundishwe hivi. How tujulishe, teach us to number our days
Our days. It's very powerful.
so that we can gain the wisdom
It's very powerful. God, oh God, oh God.
ambayo inatumika hiyo. Kwa Musa, Mungu Allah alimjulisha Musa njia zake.
God.
Sasa njia ndio kwenye mipango. Unakumbuka utaratibu wa kufanya jambo kwa hatua ili kufikia kwa hatua.
Malengo.
Hatua zinapigwa kwenye nini? Kwenye njia.
Yes. Yes.
Hatua zinapigwa kwenye njia.
Yes.
Mipango haisisimui. Malengo yanasisimua. Kwa mipango inakusaidia kuonyesha njia. Kwa mfano, lengo langu ni kusoma kitabu cha To Be Is To Do. Sawa? Hii ndio lengo langu. Ni lengo zuri sana. Kwa okay, mipango lazima niwe nacho.
Yeah. Yeah.
Nisipokuwa nacho, hilo lengo halitokaa litimie.
Yes. Yes.
Kwa mpango niwe nacho. Nakipata wapi? Nakinunua wapi? Hivyo. Sasa nimekipata mpango, si ndio?
What?
Hatua kwa hatua.
Yes.
Kwa hatua ya kwanza nataka kusoma kuwa ni kufanya. Nataka kusoma kitabu kuwa ni kufanya. Nikipate. Kwa hatua ya pili kina kurasa ngapi? Naenda zangu, okay, kina kurasa 238.
38.
Okay. Nataka nikisome kwa muda gani? Mwezi. Tachukua 238 tagawanya kwa 30.
38.
Zitakuja page chini ya 10.
Ya 10, yes.
7 kama 7 hivi. Sababu 7 mara 30 250, ndio maana yake? Kama 7. Kwa okay, 7. Okay, mimi sio msomaji, yani ndio mfano ndo unaanza kusoma kitabu na kufundisha namna nzuri ya kujifunza kusoma, yani kutengeneza hiyo tabia. Okay, page 7. Unajua page 7 sio nyingi kwa siku. Sema siku ina masaa 24. Sasa mimi page 7 hizi tajitahidi tu nifanye hivi. Asubuhi nitasoma page 3. Unajua page 3 sio nyingi. Yaani karatasi moja na nusu. Mchana ule muda wa lunch ule nasoma peji hizi 2.
Mbili.
Usiku kabla sijalala nasoma peji 2.
Mbili.
Jumla ni peji 7. Ukifanya hivyo kwa mwezi umemaliza To Be Is To Do.
Maliza kitabu ya.
Kwa the issue inakuja ni nini sasa? Watu wengi huwa wanajua njia sasa hapo. Ukishafika kwenye mipango umejua njia sasa. The issue is kufanya mipango kunahitaji nidhamu.
Okay, okay.
Kwa nini unahitaji nidhamu? Kwa sababu hakusisimui. Kitu chochote ambacho hakisisimui kinahitaji nidhamu.
Yeah. Kinahitaji nidhamu. Yes.
Kitu chochote ambacho hakisisimui kinahitaji nidhamu. Kwa maana yake hapo, hapa nimechofanya mimi nimekujulisha njia.
Sawa sawa.
Ndio Mungu alimjulisha Musa njia zake.
Njia.